Na kwe osali no lokote.
Kodi ya 255 Mamto.
Yeah, ayo Inc.
That is true. Code 255. I hope you good na una stay positive sana umkwazi wa jirani yako. Simama hapo hapo nikupe story ambayo lazima uifahamu siku ya leo. Sio bana? Kama unafuatilia vizuri au on point ya MATIYA TV utaelewa kwamba siku chache nyuma Rayvanny ashapost kitu akasema kwamba this time for Africa. Davido naye amepost kitu hicho hicho kwamba this time for Africa. Afu pia Billboard pia wakasema pia this time for Africa. Au sio bana? Yes, wakiwa wametaja watu ambao stage au industry imebaki kwao, yani kwamba industry inawategemea sana hao washikaji katika mziki wa Afrika. Namzungumzia Davido ambaye ameingia location sasa hivi kwa ajili ya kushuti nyimbo pamoja na Lil Baby. Lil Baby ni moja kati ya malapa ambao wanasumbua sana kule nchini Marekani. Unapozungumzia si malapa ambao wanasumbua chati mbalimbali Marekani, lazima mzungumzie Lil Baby, au sio bana? Juzi kati hapa Davido ameonekana akiwa location na mshikaji pia wakiwa ikiwa ni maandalizi ya albamu yake ambayo inakwenda kwa jina la A Better Time, au sio bana? Yes, design kama jamaa alikuwa location na mshikaji wakishuti kwa ajili ya kichupa hichi hapo ambacho mpaka sasa hivi hajakitaji jina lake itakuwa ni jina gani. Ukiachana na hiyo story, pia Davido ameonekana studio akishuti na Rapper Nas, rapa mkongwe kabisa Marekani, Nas akishuti naye. Pia ameshatueleza kwamba kolabu ya Davido pamoja na Nicki Minaj wakimshirikisha pia Tiwa Savage pale, mzigo ushakamilika. Kwa hiyo tunaposema kwamba this time for Africa, nadhani kama mziki wa Afrobeat unaonekana kama sasa hivi unakuja kwa kasi kinoma noma duniani, kwa kuwa washikaji wameamua sasa warudi kwenye uhalisia wao, warudi katika uwezo wao, wafanye kazi nzuri. Davido muda mrefu sana amepotelea Marekani. Ukimya wake kule Marekani sio kama ametulia tu, yuko anatengeneza makolabo na watu wakubwa na wazito. Mwisho siku anapokuja kuyaachia, tuelewe kwamba Afrobeat wanaweza pia kaikonga dunia kwa mziki ambao watakuwa wanautengeneza washikaji kutoka Afrika. Au sio bana? Endelea kubaki na MATIYA TV ili uendelee kupata udambudambu wote na stori zote za Kinyamwezi kama hizi hapa. Huwezi pata sehemu nyingine ila hapa hapa MATIYA TV. Unaweza kunifollow katika ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika Mgera Inc underscore big T, inakuwa Kinyamwezi sana, stori zote za na ma-update yote ya macelebrate utapata pale, au sio bana? Pia unaweza kutufollow katika ukurasa wetu wa Instagram pamoja na Facebook pote ukiandika MATIYA TZ inakuwa Kinyamwezi kina manombo. Sasa kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment video zetu. Achia comment fulani vya Kinyamwezi ambayo lazima itufae sana, au sio bana? Na kila kitu kiko kama vile tunavyofanyaga. Endelea kubaki na MATIYA TV, na hii hapa ilikuwa ni On Point.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.